非常高兴参加使馆开放日和大使奖颁奖仪式。
Kilichofanyika jioni hii ni kutoa zawadi za balozi wa China kwa wanafunzi walioonyesha umahiri mkubwa katika kujifunza lugha, katika kujifunza na kuongea lugha ya Kichina. Wote mnafahamu kwamba ubalozi wa China pamoja na taasisi inayofahamika kama Confucius wanasaidia vijana wa Kitanzania katika vyuo vinne na shule 14 za sekondari na msingi kujifunza lugha ya Kichina. Na mpango huu umewafikia wanafunzi 1700 nchi nzima kwenye hivyo vyuo na shule ambazo nimezitaja. Sasa leo hii kilichokuwa kinafanyika ni katika wanafunzi wale wanaosoma wamechukuliwa 80 kati yao ambao wameonyesha umahiri mkubwa, uwezo mkubwa wa kuongea lugha ya Kichina. Kwa hiyo leo hii balozi alikuwa anatoa zawadi kwa tunuku kwa uwezo wao ambao wameonyesha katika kujifunza lugha ya Kichina. Sasa kwa nini tuna serikali inasisitiza na inatafuta fursa za Watanzania wengi kujifunza lugha ya Kichina? Sababu ni rahisi. China ni moja kati ya mataifa makubwa ambayo yanayoongoza dunia kiuchumi, kiteknolojia. Kwa hiyo sisi vijana wetu kufahamu lugha ya Kichina itawasaidia sio tu kwamba kuweza kupata ajira, lakini pia hata kuweza kupata fursa mbalimbali wanapoenda China, na pale wanaposoma vile vile kwenye wanapopata nafasi za masomo China, inakuwa ni rahisi kama tayari unafahamu lugha ya Kichina. Lakini wote mnajua Wachina ni moja kati ya wawekezaji wanaoongoza nchini kwetu, na wanapokuja huku mara nyingi wanakosa hata wakalimani kwa sababu hakuna Watanzania wengi wanaoongea Kichina, na vijana wetu mara nyingi wanaomba kazi, lakini kwa sababu hawezi kuwasiliana nao. Kwa hiyo tunafikiri Watanzania wengi wakifahamu Kichina ni fursa kwao katika ajira. Sasa kutumia fursa ambayo imejitokeza leo, napenda kuwaasa wanafunzi wale wanaosoma waendelee kuweka jitihada kubwa katika kujifunza Kichina ili angalau nao waweze kufikia hatua hii ambayo wenzao wamefikia. Lakini pia kwa wanafunzi wengine ambao hawajajiunga na mafunzo haya, tunawashauri wajiunge na mafunzo ya lugha ya Kichina kwa sababu kimsingi katika dunia ya sasa huwezi kumweka Mchina pembeni. Ni lazima uongee lugha kwa sababu ni taifa kubwa, lakini ni taifa ambalo lina nguvu kubwa sasa kiuchumi kwa sababu inatoa fursa nyingi.
Habari za jioni, asante. Karibuni to the Chinese Embassy. Karibuni to this function, the awarding ceremony of China Ambassador Award and open day of the embassy. Today is our second year of China Ambassador Award presentation ceremony. We have presented 80 prizes, 80 awards for 80 students who are currently learning Chinese here in universities or secondary schools. We have among the 80, 20 are awarded as the award of excellence for their best achievements, best score achieved in their study. And each of them was given a certificate as well as 250,000 shillings. And for the rest of 60s, they got the award of encouragement, and they are the one also, they are very good, and they have done the good job. And we presented them with certificates as well as 150,000 shillings. So these kind of ceremony, I think that award is to, well, our purpose is to encourage Those who have done so good in their study, encouraged to continue to do so. And also we want to, through this event, to encourage more Tanzanian students to joining the learning Chinese courses, to learn Chinese and try their best. Maybe in a few years, in a 2 or 3 years ahead, they could get the opportunity to go to China to study, to further study Chinese as well as other curriculums, just like the Amo Benjamin. You know, he went to China to be assisted by the scholarship, but not only that, he didn't only stop that. He used the knowledge learning from China, and to combine the Chinese very practical techniques, to combine it with the necessity of the Tanzanian side, that and of course with some innovative device, and he succeeded in creating the North Feed to reduce the cost of fish farming. I think that that's the best example for, you know, going to China to study and learn something, learn the professional knowledge, and then serve for the country, for the people. So that's what the purpose we'd like to achieve.
Jina naitwa Gloria Gilbert Mshana, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninasomea kozi ya ualimu katika masomo ya Chinese na English. Ninasoma Kichina kwa sababu ninakipenda, na ninasoma Kichina pia kutokana na fursa mbalimbali ambazo Wachina wanatupatia. Kwa hiyo elimu yangu ambayo ninaipata katika Kichina nitaitumia katika kuwasaidia Wachina wengi, kwa sababu Wachina kiukweli Tanzania wanapata shida sana, kwa sababu hawawezi kuelewana na Watanzania, kwa sababu Watanzania hawajui Kichina, Wachina hawajui Kiswahili. Kwa hiyo ninatamani sana niweze kuwasaidia katika kuleta maelewano kati ya wazao wa Tanzania na Wachina katika biashara na mambo mengine mbalimbali.
Mimi naitwa Zabron Anthony Mayunga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nasoma diploma ya Kichina. Lakini pia lugha hii ina changamoto. Kwanza, tunaposoma Kichina inatakiwa ujue unapambana na lugha ngumu ya kwanza duniani ambayo ina vitu vingi tofauti. Mitaala ya kwetu haina toni, lakini pia Wachina wana toni na pia wana karakta. Sio tu kuongea, lazima ufate. Ukibadilisha toni, neno moja linabadilika, linaleta maana nyingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, natakiwa uelewe kutumia grama zao. Grama zao ni tofauti na grama za ambazo tunatumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ni vigumu, lakini havikatishi tamaa. Wao wanasema kwamba ama kusoma Kichina natakiwa kufanya mazoezi mengi zaidi ili uweze kuwa mzuri zaidi. Nasema yao duo shuo duo lianxi cai shi.